Kwa sababu ya msongamano wa magari na vile vile kuna ajali nyingi, na ndio nimeweka katika ile mpango kubwa ya Kenya, nikasema sasa kutoka kule Nairobi tunataka tufanye dual carriageway, highway kubwa ya kutoka Rironi kuja mpaka Nakuru ifike Mau Summit, moja iende Eldoret Malaba, ingine ikuje hapa, ikuje Kericho, ingine iende Kisumu, hiyo ingine itoke Kericho ikuje Kisii, itoke Kisii iende Migori, iende mpaka Isebania, na pia kutoka hapa daraja mbili tukate iende Ahero iungane na Kisumu. Ninyi mnanielewa? Unajua shida ya Kenya ni mambo mawili. Shida ya Kenya ni ile Biblia inasema kwa Proverbs 29 verses 18, where there is no vision, people perish. Maono madogo. Nikisema ya kwamba tutajenga barabara dual carriageway kutoka Nairobi, wale watu wa maono ndogo, the people of average thinking, small thinking, wanasema haiwezekani. Mimi nawaambia it can be done and we are going to do it. Nyinyi mnanielewa? Kama wengine walifanya, nani alituroga Kenya tusifanye? Si tutafanya? Yes, we are going to do it. Na kama huna maono ya kufanya, toa jam, wewe toka, wachana na sisi. Sisi tuko na maono na mpango ya kufanya hiyo kazi. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Na vile vile tumesema hapa kwenye daraja moja hapo kuna msongamano, tumekubaliana tutaweka hapo flyover ndio tuhakikisha kwamba sehemu hiyo we sort out the challenges in that place. Tumeelewana ndugu zangu watu wa Kisii? Na msikuwe na wasiwasi. Hapa Kisii nataka niwapongeze. Katika program niliwaeleza ya Universal Health Coverage. Nataka mnisikize vizuri. Mambo ya afya sio ya kwamba ni vile wananchi wengine, watu wengine wanafikiria. Pale nyuma ile mfumo ya afya tulikuwa nayo under NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi, lazima uwe na pesa ama uwezo ndio ujiandikishe, ndio upate bima ya afya. Ndio nikasema mambo hayataendelea namna hiyo, kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya. It is not a privilege for those who can afford or those who have jobs or those who have means. It is a right of every Kenyan, mambo ya afya. Na kwa sababu ni haki ya kila Mkenya, ndio tumeweka mfumo mpya ya universal health coverage, na mimi nafurahi ya kwamba hapa Kisii zaidi ya watu 547,000 wamejiandikisha. 547,000 people are already registered in SHA in Kisii. 45%, 45 actually 0.3% of the people in Kisii are already registered. You are number 25 out of 47 counties. Mimi nawauliza wale ndugu zetu wa Kisii wengine ambao